Kufanya kazi hapa haimaanishi ufanye kila unachokifanya. Sidhani kama tumezoeana mpaka umefikia hatua uwe karibu na msichana wangu.
Unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Naongea kuhusu mke wangu. Unajifanya hujui naongea kuhusu nini, si ndio? Basi soon utajua. Ondoka wewe, vipi?
Chapu basi, chapu basi.
Dada, siku nyingine ujifunze na utamwambia na mwenzio pia.
Dada, yani kama sio mwanamke vile.
Unajua, wakati tumemkopesha mume wako, tulimkopesha mume wako kwa dhamana ya hiyo TV, na muda wa kurejesha umeshaenda mrama. Leo unatuambia TV haipo ndani.
Ah. Alafu sasa mimi hapo, yani hapo mimi hapa sasa hivi ndo akili hapo inaponichanganyikiwa. Kwa sababu ile TV ile ambayo nimepeleka kule bondeni ile TV nimekopa mikopo miwili.
Yako ni hayo tu ya kuchukua vitu humu ndani na kwenda kuuza, lakini hakuna chochote. Aisee, unaboa.
Alafu wewe uko kunapoelekea unatafuta makofi yalipolala.
Basi ila nina wazo.
Wazo gani?
Hiyo mikopo ya mabega.
Wapi?
Hapa.
Ah, hapa. Ah. Nyema bwana, mlinitia wasiwasi. Yaani niliposikia mmeenda kuzua mabati yangu kule yote, nikasema du, wataniua watu. Ngoona du, mbie mbio mbio kwa mganga mkajue kama Mungu akipenda kazi bure. Bwana,
Unajua nini Bonta?
ndio.
Wewe ni mteja wetu mzuri sana. Mteja wetu wa siku nyingi. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi naomba tukusamehe kwa kile ambacho kimetokea leo. Ilikuwa tu ni miamko ya hasira. Na unajua kabisa kwamba ni majukumu ambayo ya kikazi. Kwa hiyo sisi tunakukaribisha sana.
Nashukuru.
Karibu, ikiwa tunaendelea kama hivi ni vizuri sana. Unapochukua unatakiwa urudishe kwa wakati. Alafu unajua nini? Dhamana yako nono ndio unapata mkopo mzuri kabisa ambao unauhitaji. Tumeshanielewa?
Ndio.
Kingine, unajua watu wanashindwa kuelewa nini maana ya mikopo tunakopesha sisi. Si dhumuni letu la kutoa mikopo kwa wananchi, nia ya kukuza, sawa, mahitaji ambayo ya wale wafanyabiashara wadogo wadogo ili waweze kufika katika malengo yao ambayo walikuwa wanayataka, nao wafike mbali. Kwa hiyo ndio maana sisi tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara, wakulima ambao kwamba anachukua mkopo anaenda kuendeleza biashara yake, ili biashara ile ndio itamfanya kwamba kurudisha nini marejesho ya kila siku. Sio unachukua mkopo alafu unaenda kufanyia starehe. Wewe unachofikiria ndugu yangu utarudisha na nini? Huna chanzo chochote cha kuweza kufanya kwamba unaweza kurudisha marejesho ya kila siku. Kwa hiyo ndio hicho ndugu yangu.
Ah, asante sana kaka.
Karibu sana.
Asante sana.
Na mabwana, tuko hapa kwa ajili ya kusaidia wananchi. Yaani ukiwa unarejesha kama hivi, sisi tunafurahi sana. Yaani tunakukaribisha kwa muda wote. Lakini usije kwa tena msumbufu, tunakuja tena tukufuate tena nini bwana.
Nashukuru jamani.
Kwa hiyo sisi tunasema karibu tena na tena na tena.
Asanteni. Nashukuru sana.
Karibu sana bwana.
Asanteni jamani.
Bonta, tunakukaribisha sana bwana.
Naam. Asante.
Mambo ndo haya bwana, unachukua unarudisha kwa wakati.
Ni kweli. Haya jamani.
Haya poa.
Fungua.
Nani tena mambo yote hivi?
Mambo.
Kilichokuleta nikusaidie nini?
Leo unaniuliza yani nikusaidie nini? Nimekuja kwangu unaniambia nikusaidie nini? Jamani, nina mipaka. Kwani tatizo liko wapi? Tatizo langu mimi ni nini?
Kilichokuleta nini? Kuna ulichosahau humu ndani? Okay, nguo zako ha?
Ah, ngoja nikwambie kitu.
Nini?
Kipindi chote